Mimi na wewe katika maisha yetu ya kila siku, katika kazi zetu, katika biashara, katika kulelea watoto, katika na kadhalika na kadhalika, tunamshirikisha Bwana kwa kiasi gani? Tunafukuzia uwepo wa Bwana na nguvu zake kwa kiasi gani? Kwa lugha nyingine, kila changamoto aliyokuwa akikutana nayo Daudi, ama kila mpango mpya aliokuwa anaupata, ama kila wazo jipya ambalo Daudi alilipata kulifanya, kitu cha kwanza, hatua ya kwanza ambayo alifanya, alimtafuta Bwana. Mimi na wewe tunafanyaje rafiki? Mimi na wewe tunafanyaje? Ulipo rafiki, na kukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Tunaendelea na somo letu linalosema anza mwaka mpya na Bwana, anza mwaka mpya na Bwana, na tunajaribu kuangalia mambo kadhaa ambayo ama hatua ambazo tunatakiwa kuchukua. Nikisema hatua labda sio sahihi, lakini tunaangalia ni namna gani naweza nikamshirikisha Bwana katika mwaka mpya ambao naenda kuingia. Kumbuka tumebakiza siku chache tu kuingia katika mwaka mpya, na kwa maana hiyo ni muhimu basi tukaweza kuwa na uelewa sahihi wa namna gani Bwana anaweza kushiriki pamoja nami katika mwaka unaofuata, ili huo mwaka upate kuwa mwaka uliojaa mafanikio pamoja na ustawi. Kumbuka rafiki, kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tuna mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale usahau kusubscribe, like pamoja na kushare. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram nafanya kazi kama WhatsApp. Kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge, nawe ukaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Baada ya kusema hayo rafiki, nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukifuatilia mafundisho ya Kristo, umekuwa ukihamasisha wengine waweze kusikiliza. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yako, kwa sababu ni watu kama wewe ambao mnajifunza na kupata uelewa tofauti, ndio mnasaidia Wakristo wengine. Kwa hiyo nakupa hongera sana. Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Ninamtukuza Mungu sana kwa jinsi ambavyo unaombea wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa jinsi ambavyo unafanya maombi juu yangu pamoja na timu yangu. Nasema asante sana. Na mwisho natoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, unachangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio. Kumbuka kila mara unapofanya maamuzi haya, maana yake ni kwamba unautoa moyo wako kwa Bwana. Unautoa moyo wako kwa Bwana, na hivyo inafungua mlango kwa neema yake, ufalme wake, baraka yake kutenda kazi katika maisha yako katika namna ambavyo hukutarajia. Kwa hiyo nakupa hongera sana sana. Baada ya kusema hayo rafiki, basi nataka tuendelee sana somo letu. Kumbuka linasema anza mwaka mpya na Bwana, na tunasimamia Zaburi ya 105 na mstari ule wa 4, ambapo pamoja na Waefeso 6:10. Kwenye Zaburi ya 105, ama nianze na Waefeso. Ngoja tuanze Waefeso afu tuende kwenye Zaburi ya. Tufanye hivyo. Tuanze kwenye Waefeso 6 na mstari ule wa 10. Waefeso 6:10. Anasema hivi, anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Changamoto tulionayo leo hii kwenye kanisa, tumekuwa tuna katabia fulani ka kuwa hodari katika nguvu zetu wenyewe, kuwa hodari katika nafsi zetu wenyewe, kuwa hodari wenyewe. Sasa hapa anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana katika uwezo wa nguvu zake. Kwenye Zaburi ya 105 ambayo tuliangalia kipindi kilichopita, na huyu ni Mfalme Daudi, na kama kuna watu ambao walifanikiwa na kustawi na kutembea kwa karibu na Mungu mpaka Mungu akajivunia ni Daudi. Mfalme Daudi anasema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Sasa kumbuka nilikwambia uso pia maana yake ni uwepo. Kwa hiyo nikisoma kwenye tafsiri ya neno, badala ya kusema uso nitaweka uwepo. Anasema mtafuteni Bwana na nguvu zake, utafuteni uwepo wake siku zote. Mtafuteni Bwana na nguvu zake, utafuteni uwepo wake siku zote. Sasa Daudi alikuwa ni bingwa wa hili, usisahau. Ukisoma kwenye Matendo ya Mitume 13 kama sikosei, mstari ule wa 20 na, niangalie ni kama ni 21, 22 hivi. Mtume Paulo anamzungumzia kuhusu Daudi, anasema hivi, ni mstari wa 21 hadi 22. Anasema hatimaye wakaomba kupewa mfalme, yani Israeli. Mungu akawapa Sauli mwana wa Kishi, mtu wa kabila ya Benjamini, kwa muda wa miaka 40. 22. Na alipokwisha kumuondoa huyo, akamuinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia, yani Bwana alimshuhudia Daudi akisema, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Sasa kwenye lugha ya Kiingereza inatoka tofauti kidogo. Anasema I found David son of Jesse, a man after my own heart. Hiyo ni tafsiri ya NIV. NKJV anasema I have found David the son of Jesse, a man after my own heart. Alafu kwenye Biblia tafsiri ya Good News anasema I have found that David son of Jesse is the kind of man I like, a man who will do all I want him to do. Sasa kwenye Kiswahili labda niangalie kwenye neno anasema hivi, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu. Biblia ya Habari Njema anasema nimemwona Daudi mtoto wa Yese ni mtu anayepatana na moyo wangu. TKU anasema hiki ndicho Mungu alisema kuhusu Daudi. Daudi mwana wa Yese ni mtu ambaye mimi mwenyewe nimemchagua, atafanya kila kitu ninachokitaka. Sasa kwa nini najaribu kuweka tafsiri nyingi? Sikiliza kitu hichi. Kwa Kiingereza anasema I found David son of Jesse, a man after my own heart, ambao tafsiri nzuri ni kwamba nimempata Daudi mwana wa Yese, mtu anayeufukuzia moyo wangu. Umeona hicho kitu? Mtu anayefukuzia moyo wangu, mtu ambaye siku zote analenga kunigusa katika moyo. Usisahau Mungu ana moyo. Kumbuka tumeumbwa katika mfano na sura yake. Kwa hiyo sio tu kwamba Daudi alikuwa anaupendeza moyo wa Mungu, lakini Daudi pia alikuwa anafukuzia moyo wa Mungu, anatafuta moyo wa Mungu. Ndio maana anasema kwa sababu hiyo, a man after my own heart, he will do everything I want him to do. Kwamba kwa kuwa Daudi anaufukuzia moyo wangu, kwa kuwa Daudi anaupendeza moyo wangu, basi ninajua, nina uhakika kwamba atafanya yote ambayo nitamwagiza. Sasa kumbuka rafiki, mimi na wewe hatujajiumba wenyewe. Tumeumbwa na Mungu. Bwana ametuumba kwa kusudi maalum. Na kusudi nambari moja ambalo mwanadamu ameumbwa ni kusudi la kutawala, Mwanzo 1:26. Kwa hiyo maana yake ni kwamba katika kila eneo la maisha yetu utawala, mamlaka, ufalme wa Mungu unatakiwa udhihirike. Aidha iwe ni katika biashara ninayofanya, iwe ni katika kilimo ninachofanya, iwe ni katika ufugaji, iwe ni katika malezi ya watoto, iwe ni katika kazi ya kuajiriwa, iwe ni kanisani, iwe ni katika ukoo, iwe ni katika familia, iwe ni katika mtaa naoishi. Maana yake ni kwamba Mungu amekusudia kwamba mamlaka yake, utawala wake, ufalme wake utende kazi kupitia sisi. Hiyo ndio kazi nambari moja ambayo kila binadamu amepewa. Tumeumbwa kwa kusudi la kutawala. Na kwa maana hiyo basi, ninapokuwa ninafanya biashara, ama ninapokuwa ni mama wa nyumbani ama baba wa nyumbani, ama nimefanya kazi ya kuajiriwa, lengo langu na kusudi langu ni kuhakikisha kwamba kuona ufalme wa Mungu unatawala katika ile eneo. Sasa kwa bahati mbaya, malezi tuliyopata, tumefundishwa kumwomba Mungu, lakini hatujafundishwa kumsikiliza Mungu akizungumza na sisi. Ni mabingwa sana na mafundi wa kuzungumza na Mungu, lakini sio mabingwa wa kusikiliza Mungu anasema nini.
Daudi alikuwa na kawaida ya kutafuta kusikia Mungu anasema nini, na kile ambacho alisikia Bwana anasema, Daudi alichukua hatua sawa sawa na hayo maelekezo ambayo aliyapata. Ndio maana Mungu anajivunia, anasema nimempata Daudi mwana wa Yese, mtu ambaye anaupendeza moyo wangu, mtu ambaye anaufukuzia moyo wangu, nami najua atatekeleza, atatimiza mapenzi yangu yote. Kwa lugha nyingine, najua huyu ni mtu ambaye nikimpa maagizo na maelekezo atayafanya. Sasa matamanio yangu ni mimi na wewe tufike mahali Mungu aseme yes, huyu anaupendeza moyo wangu, huyu anaufukuzia moyo wangu. Mimi najua kabisa nikimpa maelekezo huyu, nikimpa maagizo huyu, atafanya sawa sawa na ambavyo nimemwagiza. Kwa lugha nyingine, tufike mahali Mungu ajivunie aseme kwamba nimepata mtu ambaye najua atatekeleza kwa ukamilifu yale ambayo nitamweleza. Lakini sasa hatuwezi tukafika hapo pasipo kujenga utaratibu wa kumtafuta Bwana na nguvu zake, wa kutafuta uso wake siku zote kama ambavyo Daudi alifanya. Kwa Daudi ndio anakuwa nini? Anakuwa model wetu. Anatuonyesha. Of course Daudi pamoja na Bwana Yesu, hiyo tunalijua. Kwa hiyo Daudi huyu ambaye Mungu alimsifia kwamba anaupendeza moyo wake, kwamba anafukuzia moyo wake, huyu ndiye anayetuagiza na kutuambia mtakeni Bwana, mtafuteni Bwana na nguvu zake, utafuteni uwepo wake siku zote. Nabii nyingi sana zinazohusiana na ujio wa Kristo zilikuja kupitia Daudi. Kristo mwenyewe anaitwa mwana wa Daudi. Kwa nini? Kwa sababu Daudi alikuwa ni chaguo la Bwana. Kwa nini? Kwa sababu ya moyo wake ulikuwa uko tayari kufukuzia uwepo na nguvu za Bwana. Ukisoma kama ambavyo tutaangalia mambo machache, Daudi alikuwa hafanyi kitu bila kumuuliza Bwana. Chochote kile alikuwa hafanyi kitu bila kumuuliza Bwana. Okay, ngoja tuangalie story moja hapa itatusaidia tuanzishe hiyo. Twende kwenye Samueli wa pili. Twende Samueli, tunapiga story, muda tunao, hatuna haraka. Twende Samueli wa pili mlango wa 5. Hapa tuna story kwamba Daudi ametawazwa kuwa mfalme juu ya taifa la Israeli. Labda nianze kusoma kwa sababu kuna wengine hamjui, ili muweze tuanze mstari wa kwanza ili muweze kupata muktadha. Anasema ndipo kabila zote za Israeli wakamwendea Daudi huko Hebron, wakasema naye wakinena, tazama sisi tu mfupa wako na nyama yako. Zamani za kale hapo Sauli alipokuwa mfalme juu yetu, wewe ndiwe uliyewaongoza Israeli watoke nje na kuingia ndani. Naye Bwana akakuambia, wewe utawalisha watu wangu Israeli, nawe utakuwa mkuu juu ya Israeli. Basi wazee wote wa Israeli wakamwendea mfalme huko Hebron, naye mfalme Daudi akapatana nao huko Hebron mbele za Bwana, wakamtia Daudi mafuta awe mfalme juu ya Israeli. Anasema Daudi alikuwa amepata miaka 30 alipoanza kutawala, akatawala miaka 40. Huko Hebron alitawala miaka 7 na miezi 6, na katika Yerusalemu alitawala miaka 33 juu ya Israeli wote na Yuda. Kwa hiyo ina maana, kumbuka kuna wakati ulifika Israel na Yuda wakawa wamegawanyika, kwamba una Israel na una Yuda. Kwa hiyo Daudi alitawala wote hawa. Sasa nachotaka kukiona ni kitu hichi. Nataka twende kwenye story hapa, mstari ule wa 17. Na hao Wafilisti ambao ndo walikuwa ni maadui mwiba kwa taifa la Israeli. Sasa na hao Wafilisti waliposikia kwamba wamemtia Daudi mafuta ili awe mfalme juu ya Israeli, Wafilisti wote wakapanda kumtafuta Daudi, naye Daudi akapata habari, akashuka akaenda ngomeni. Anasema basi Wafilisti walikuwa wamekuja na kujitawanya bondeni mwa Warefai. Basi Daudi akauliza kwa Bwana akisema, je, nipande juu ya Wafilisti? Utawatia mkononi mwangu? Naye Bwana akamwambia Daudi, panda, kwa kuwa hakika nitawatia Wafilisti mikononi mwako. Sasa usahau kitu kimoja. Kipindi hapa Daudi anakuwa mfalme, kumbuka alivyoanza, alianza na watu 400 na alikuwa ana wapiganaji ambao ni mahiri. Daudi alikuwa ni mtu wa vita. Daudi alikuwa ni jemedari mzoefu wa kupigana vita. Huyu alikuwa anapigana vita. Unajua ni tofauti na leo hii tuna marais kwenye nchi mbalimbali duniani wanaongoza majeshi, wao hawajawahi kukanyaga hata jeshini. Daudi alikuwa ni mstari wa mbele, ameshapigana vita vingi mno na ameshinda. Kwa hiyo ana uzoefu, ana mbinu. Lakini aliposikia Wafilisti wanakuja, badala ya kupanga vikosi vyake na majeshi yake na kutoka na kwenda kupambana na Wafilisti, kitu cha kwanza alichofanya, Alienda kuuliza kwa Bwana. Badala ya Daudi kutumia uzoefu wake wa miaka kadhaa ambayo ameipata. Maana tukisoma hapa juu kabla ya kuwa mfalme hapa tunaambiwaje? Anasema, ngoja turudi hapo juu tuangalie tu. Anasema mstari wa 4, anasema Daudi alikuwa amepata miaka 30 alipoanza kutawala, akatawala miaka 40. Huko Hebron alitawala miaka 7 na miezi 6, na katika Yerusalemu alitawala miaka 33. Sasa kumbuka Daudi alipakwa mafuta kuwa mfalme akiwa na miaka 17. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Daudi ana uzoefu wa kupigana vita miaka 13. Well experienced, ana uzoefu wa kina kabisa. Na ana wale wa majemedari wake wakina Abishai nadhani kama ni Abishai sikumbuki vizuri. Mmoja tu askari wake mmoja aliweza kuua watu 800 kwa upanga wake. Alikata watu shingo mpaka upanga ukanata kwenye mkono wake. Kwa hiyo ana experience. Alishatumika na mataifa mengine kuyasaidia kupigana vita. Kwa hiyo Daudi ni well trained kabla ya kuingia kuwa mfalme. Kwa hiyo alikuwa anajulikana. Hata kipindi cha Sauli kama unakumbuka, wakati amekwenda mstari wa mbele, watu wanawake walikuwa wakimwimbia wakimsifia Daudi kwamba Daudi anaua maelfu elfu. Sijui kama unafahamu, kwa sababu Daudi alikuwa yuko amekwenda anaongoza nani vikosi. Kwa ana experience. Lakini aliposikia Wafilisti wamekuja, hakukimbilia kutegemea uzoefu wake. Hakukimbilia kutegemea ujuzi wake. Hakukimbilia kutegemea umahiri wa jeshi alilokuwa analiongoza. Wala hakukimbilia kutegemea idadi ya askari aliokuwa nao. Hatua ya kwanza alienda kumtafuta Bwana na kumuuliza. Tuko sawa? Sasa angalia hii. Ndio maana Bwana anasema nimempata mtu anayeupendeza, anayefurahisha moyo wangu. Kwa hiyo anasema mstari wa 19, basi Daudi akauliza kwa Bwana akisema, je, nipande juu ya Wafilisti? Utawatia mkononi mwangu? Naye Bwana akamwambia Daudi, panda, kwa kuwa hakika nitawatia Wafilisti mikononi mwako. Basi Daudi akaja Baal Perazim, naye Daudi akawapiga huko, akasema, Bwana amewafurikia adui zangu mbele yangu kama mafuriko ya maji. Basi akapaita mahali pale Baal Perazim. Sasa nataka uone kitu kingine. Daudi anaambiwa panda, nitawatia mikononi mwako. Daudi anaenda anapigana na Wafilisti. Daudi anawashinda Wafilisti. Daudi hajisifii yeye, anamsifia Bwana. Sijui kama unanielewa. Naangalia leo hii wapendwa wengi, hata tukitoa shuhuda tunamtaja Bwana ni kisingizio, tunataka watu tusifu sisi. Lakini Daudi anasemaje? Anasema Bwana akasema, Bwana amewafurikia adui zangu mbele yangu kama mafuriko ya maji. Kwa ametia jina, amepaita pale sehemu nani, amepaita Baal Perazim kwa sababu anatambua ushindi ambao Bwana amempa. Sasa kwenye kazi za mikono yako unamtambua Bwana kwa kiasi gani? Unamshirikisha na kumtafuta Bwana kwa kiasi gani? Sasa tuendelee story ya jeshi hapo. Anasema nao wakaziacha sanamu zao huko, na Daudi na watu wake wakaziondolea mbali. Anasema lakini wakapanda hao Wafilisti tena mara ya pili, wakajitawanya bondeni mwa Warefai. Naye Daudi alipouliza kwa Bwana alisema, usipande. Yani Bwana akamwambia Daudi, usipande, zunguka nyuma yao ukawajie huko mbele ya miforosadi. Kisha itakuwa hapo utakapoisikia sauti ya kwenda katika vilele vya miforosadi, ndipo nawe ujitahidi, kwa maana ndipo Bwana ametoka mbele yako awapige jeshi la Wafilisti. Ndivyo alivyotenda Daudi vile vile kama Bwana alivyomwagiza, naye akawapiga Wafilisti toka Geba hata ujapo Gezeri. Sasa nataka uone kitu hichi. Kawapiga Wafilisti mara ya kwanza, Wafilisti wakakimbia, na aliwapiga kwa sababu kabla ya kwenda kupigana nao alimuuliza Bwana. Wafilisti wanarudi mara ya pili. Mimi na wewe kuna uwezekano mkubwa sana tungesema hawa hawana adabu, wiki iliyopita niliwapiga, sasa hivi wamekuja, sasa hivi nitawakunguta vizuri. Lakini Daudi hafanyi hivyo. Anarudi tena kwa Bwana kumuuliza. Na safari hii Bwana anampa maelekezo tofauti na maelekezo ya mwanzo, maelekezo ambayo yanampa Daudi ushindi. Kwa lugha nyingine, hakuwa anatenda mambo kwa mazoea. Hakuwa anatenda mambo pasipo kumtafuta Bwana na nguvu zake. Siku zote alihakikisha kwamba Bwana na nguvu zake, uwepo wa Bwana na nguvu za Bwana ni nini? Ndio kiini cha utendaji kazi wake, ndio kiini cha kufanya shughuli zake, kwamba it is at the center, uko katikati ya mambo yote ambayo anayafanya. Ili nini? Ili mwisho wa siku ushindi na mafanikio na ustawi ambao anaupata vyote anamrudishia Bwana sifa na utukufu. Ndio maana Paulo anasema hatimaye ndugu zangu, iweni hodari katika Bwana. Kwa lugha nyingine, iweni hodari katika uwepo wa Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Usitegemee nguvu zako mwenyewe wala usitegemee akili zako mwenyewe, mtegemee Bwana. Sasa swali linakuja hapa, mimi na wewe katika maisha yetu ya kila siku, katika kazi zetu, katika biashara, katika kulelea watoto, katika na kadhalika na kadhalika, tunamshirikisha Bwana kwa kiasi gani? Tunafukuzia uwepo wa Bwana na nguvu zake kwa kiasi gani? Kwa lugha nyingine, kila changamoto aliyokuwa akikutana nayo Daudi, ama kila mpango mpya aliokuwa anaupata, ama kila wazo jipya ambalo Daudi alilipata kulifanya, kitu cha kwanza, hatua ya kwanza ambayo alifanya, alimtafuta Bwana. Mimi na wewe tunafanyaje rafiki? Mimi na wewe tunafanyaje? Mimi na wewe tunafanyaje? Mimi na wewe tunafanyaje rafiki? Ni muhimu tukajifunza kutoka kwa Daudi, mtu ambaye aliufukuzia moyo wa Bwana, mtu ambaye alikuwa anaupendeza moyo wa Bwana. Hivi ndivyo ambavyo Bwana anapenda. Kwa kama Daudi aliufukuzia moyo wa Bwana, Daudi aliupendeza moyo wa Bwana, maana yake nini? Maana yake ni kwamba mimi na wewe tukitaka kumpendeza Bwana, tukitaka kuwa watu wa kufukuzia moyo wake, tunatakiwa tujifunze kutoka kwa Daudi. Na Daudi anasema, mtafuteni Bwana na nguvu zake, utafuteni uwepo wake siku zote. Kwa lugha nyingine, mshirikishe Bwana katika mambo yako. Ndio maana Mithali 3:5 anasemaje? Tukaangalia pale Mithali 3:5. Mambo ni mazuri, unaona kinaanza kuchanganya sasa. Mithali 3:5 anasema hivi. Anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. 6, katika njia zako zote umkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Sasa ngoja nisome kuweke kwenye lugha na upenda itatusaidia. Badala ya kusema kumtumaini, tuweke mtegemee. Anasema mtegemee Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Kwa lugha nyingine, katika kila jambo ambalo unataka kulifanya, hakikisha umemkiri, umemtambua yeye. Hakikisha umefanya hivyo. Anasema usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Kwa hiyo usiwe na hekima machoni pako, jifunze kumtegemea Bwana. Kwa hiyo tunaona Daudi kwenye lolote kabla ya kulifanya alikuwa anaanza na Bwana, anatafuta uwepo na nguvu za Bwana ushiriki. Na tutajifunza, kuna mambo mengi ya kujifunza hapa rafiki, lakini nataka niende mdogo mdogo tuweze kuelewa hilo. Kwa hiyo Bwana anasema nimempata Daudi mwana wa Yese, mtu ambaye anaupendeza moyo wangu, mtu ambaye anaufukuzia moyo wangu, mtu ambaye atafanya mapenzi yangu yote. Sasa swali ni hili, kwenye biashara unayofanya, kwenye kazi unayofanya, kwenye chochote kile ambacho unakifanya, unakifanya ukitafuta mapenzi yako ama ukitafuta mapenzi ya Bwana? Sasa sijakuelewa, najua hujanielewa. You see? Watu wengi wakisikia mapenzi ya Mungu wanadhania mapenzi ya Mungu ni kwamba Mungu anakuambia sitaki ufanye A. Okay, Mungu anasema najua unataka kufanya A, lakini mimi nataka ufanye B. Na kwa maana hiyo B ambayo ni mapenzi ya Mungu yanakuwa hayana maslahi kwetu sisi, yana maslahi kwa Mungu tu. Sio kweli rafiki. Tunapozungumzia mapenzi ya Mungu, maana yake ni kwamba tunazungumzia matamanio na matakwa ya Mungu juu ya maisha yako. Yeye ndiye aliyekuumba, na kwa maana hiyo kuna namna fulani ambayo amekusudia wewe uishi, na utakavyoishi sawa sawa na alivyokusudia, sio tu kwamba utastawi na kushamiri, lakini pia utakuwa umeishi na kuenenda sawa sawa na ambavyo alikusudia, na kwa maana hiyo utakuwa ni mtu ambaye unaupendeza moyo wake. Mungu hakukuumba wewe, hakuniumba mimi ili tuishi pasipo kumtegemea yeye. You see? Uhusiano wetu na Mungu ni uhusiano ambao kwa Kiingereza tungeita, kama nakumbuka biolojia tuliojifunza sekondari, kuna kitu kwa inaita symbiotic relationship, kwamba kuna uhusiano. Kwa mfano ukienda nani maporini, unapokuta tembo au nyati, huwa kuna kupe wanakaa juu ya ngozi wanawang'ata, na kwa kawaida tembo, nyati huwa wanawashwa sana, wanapata shida. Ndio maana unaona wengine wanalala kwenye matope, wengine wanapita kwenye vichaka. Kwa hiyo wanapotokea wale ndege weupe, mimi sijui wanaita, wakati tunakuwa tulikuwa tunaita yange yange, wale weupe wanapokuja, ama ndege joni wanapokuja, wanatoa juu ya tembo ama juu ya nyati kula wale kupe. Huoni tembo wala nyati akifukuza wale ndege, kwa sababu wale ndege wanapata chakula Juu ya yule nyati, kwa maana ya kumla kupe, na nyati au tembo naye anapata ahueni, anaacha kuwashwa kwa sababu kupe ameondolewa. Kwa hiyo ule uhusiano una faida kwa pande zote. Kwa hiyo uhusiano wa kwako wewe na Mungu una faida kwa pande zote. Kwa upande mmoja wewe unafaidi na upande mwingine Mungu naye anafaidi, kwamba kusudi la Mungu linatimia katika maisha yako, na maisha yako wewe uliumbwa ili umtukuze Mungu, ili ufanye kazi ya kutawala kwa niaba ya Mungu. Kwa hiyo unapomsikiliza Mungu wakati unatekeleza hilo kusudi la Mungu la kutawala kupitia wewe, lakini pia na wewe yale matakwa na matamanio yako naye yanatimizwa. Lakini inaanzia wapi? Kwenye wewe kufukuzia moyo wa Mungu, kufukuzia uwepo wa Mungu. Kwa Daudi ni mfano mzuri sana. Kabla ya kufanya jambo lolote, alianza kwanza kwa kumtafuta Bwana, ama tafsiri nyingine anasema kumlingana Bwana, kutafuta kusikia kutoka kwa Bwana. Sasa yako mambo ambayo tutajifunza kutoka kwa Daudi, kuangalia kwamba alikuwa anafanya nini, kitu gani cha anakitafuta, na baada ya kumtafuta Bwana alienendaje. Ndivyo mambo ambayo tutaangalia kwa mbele. Lakini leo itoshe tu kusema kwamba Mungu anatamani wewe uwe ni mtu ambaye unaupendeza moyo wake, mtu ambaye unaufukuzia moyo wake siku zote. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.